Hamjambo, mimi naitwa Evangelist George, niko Gulf for 14 years. Nimeomba wana Gulf waheshimiwe, na nataka nifafanue mambo mawili. Nimesikia usemi kutoka kwa Jimmy Gait, na hili jambo linaendelea katika vinywa vya agents ambao wako nchini Kenya. Wakati wanataka kusafisha majina yao, wanatumia wasichana wetu like a scapegoat. Wanawaekelea majina ya kwamba wamekuwa wapotofu wa nidhamu na wanajiuza, wamekuwa makahaba ama wanalala na waajiri wao. Nimekuja kusema hivyo kwa sababu mimi niko hapa on the ground for 14 years na 13 years nimekuwa nikifanya kazi ya kushughulikia makesi zile zinaendelea hapa ndani ya Gulf kwa sababu ya matatizo haya ya wasichana. Wale ambao wanaogelea wakuwa Nairobi hawajui kile kinachotendeka hapa Gulf. Mimi katika miaka 13 najua kile kinachotendeka on the ground. Itakuwa ni makosa sana mtu kusimama na kusema ni upotofu wa nidhamu. Na mkitaka kujua zaidi mnifuate mniulize. Kwa hivyo nimekuja hapa kusema wana Gulf waheshimiwe, na nilisikia mambo mawili ya kwamba wasichana wanateseka kwa sababu ya kukosa nidhamu, lakini vijana hawateseki ni kwa sababu nidhamu yao ni sawa, na hiyo ninakuja kukanusha. Mambo mawili ambayo nataka kufafanua ni hii. Msichana wa nyumba ako na sponsor wake kutoka asubuhi, jioni mpaka usiku, na huku mambo ya visas zimegawanyishwa mara mbili, domestic na kuna visa zingine za zile skilled workers. Na vijana wengi wako katika security, wako katika ile skilled. Kwa hivyo sheria zile zina defend hawa skilled wanakuwaga na efficiency ama wanakuwaga na urahisi wa kupata ile haki, lakini kwa wasichana wa nyumba inakuwaga vigumu sana, kwa sababu wengine wamefugiwa kule na waajili wao, na wengine wako na hofu, hawawezi toka kutoa sauti nje, na hawatagamani na watu kupata ile nafasi ya kuweza kujizungumza. Lakini vijana wako nje wanazungumza na watu, wanajua pahali ambapo wanafaa waingie, lakini wasichana wetu wengine hata hawana simu. Kwa hivyo nimetaka kufafanua hiyo, kwa nini kuna kesi mingi ambazo zinalalia wasichana, ila si tabia zao baya. Na tuache kuita wasichana wetu kahaba. Ni sisi ni wanalika, tulitoka Kenya kwa sababu serikali haikutupatia kazi, kwa sababu sisi ni watu wenye bidii, tukakuja kujifaidi kufanya kazi kwa bidii na tumejijenga na hii Gulf. Kwa hivyo nimesema wana Gulf waheshimiwe. Hiyo ndio tofauti. Thank you.